Karibu tena mpenzi mtazamaji wa UdakuZone KE. Serikali ya Amerika ama kule pande za Marekani ambapo kunaongozwa na Rais Joe Biden imeweza kufanya kati ya mambo kadhaa ambayo yanaingilia hata kampuni ambazo ziko huku nchini Kenya. Justin, US government introducing new rule making it difficult kwa kampuni za Kenya kufanya hivi. Na kabla nikujulishe zaidi hapa hivi ni UdakuZone KE, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. The United States of America government has today broken silence with a powerful statement targeting all companies strategically placed within the expansive Kenyan borders. Addressing via Assistant US Trade Representative for Africa Constance Hamilton today, the 15th day of April 2024, the United States of American government has institutionalized a new rule that demands all companies in Kenya to follow to the letter the institutionalized labor rights envisaged in the international laws. Je, hii hapa hivi inamaanisha nini? The United States of American government has further intimated that all Kenyan companies which will break the labor rights will face stiff repercussions, amongst them being subjected to costly court cases. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza inakuwaje kwamba kampuni iko Kenya, serikali ya Kenya haijaleta taabu, lakini serikali ya Amerika inaingililia kati. Well, ni kati tu ya privileges ambazo kuwa the most powerful country in the world unapata, kwa sababu Amerika inaweza ikafanya lolote. Kati ya mambo mengi ambayo Kenya haiwezi ikafanyia Amerika, lakini Amerika inaweza ikafanyia Kenya. Bila shaka jiunge nasi, subscribe, nitakuletea taarifa zaidi. Bye bye.